Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu nimekwambia kwamba ni kukusogezea vile vyote ambavyo Zari Boss Lady bwana akaweza kuvijibu kwa mashabiki zake. Hapa baada ya kuwa ameposti picha zake akiwa na Tanasha Donna Oketch, video zake akiwa na Tanasha Donna Oketch, na watu wakaanza kumsifia jinsi ambavyo alivyo mzuri na nini. So Zari Boss Lady akawa pia anazijibu zile comment ambazo anaona hizi zinamfurahisha na zinamfanya awe na furaha. Wale wote ambao ni mashabiki zake kindakindaki wanaopingana na Mange Kimambi kuwa Mange Kimambi muongo, Mange Kimambi hapana bwana. Zari Boss Lady hajazeka na vitu kama hivyo. Unaona bwana. So kuna shabiki hapa anajiita Betty Shabani. Amekuja pia na kucomment hapa na Zari Boss Lady pia akawa amemjibu. Baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amepost video akiwa na Tanasha na kuwapa shout out sana kwa wale wote ambao walijitokeza kwenye party yake ya Zari is Alright Party, lakini pia kampuni zote ambazo ziliweza kuwezesha tukio zima kukamilika. So huyu hapa Betty akaja akamwambia Zari Boss Lady kwamba hata wakiedit picha, sie tunaokujua vizuri wewe ni mzuri sana na itabaki hivyo daima. Hata wakiedit picha, sie tunaokujua vizuri, anasema wewe ni mzuri sana na itabaki hivyo daima. Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba wanajipa moyo. Wanajipa moyo. Alafu Zari Boss Lady akacheka kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Betty umejibiwa na Zari. Anasema bado umelala au? Yakaja akasema kwamba mama T wetu. Yakaja akasema pia kwamba tena live ni mzuri kuliko hata kwenye simu. Nilimuona airport tulipokuja Tanzania, au alipokuja Tanzania. Yakaja akasema kiukweli Zari ni mzuri bwana. Yakaja akasema pia kwamba amejibiwa na Zari jamani, jibu hili akaliwekea lamination. Yakaja akasema mlipendeza sana ise. Yakaja akasema pia kwamba hii ni mara ya tatu ana reply comment zangu jamani. So huyu ni Betty amekuja na kuambia watu kwamba msishangae jamani, hii ni mara ya tatu ana reply comment zangu. Kuna huyu hapa mwingine ambaye anajiita Aisha Keji amejibiwa pia na Zari, na Aisha Keji alimwambia kwamba next time if you have bad camera and Tecno phones, anasema kwamba za miaka yenu huko ya 90, abegi stay away from our beautiful woman. Kwamba bwana muda mwingine mkiwa na kamera zenu mbaya au simu zenu za Tecno za mwaka 1990, abeg na waombeni stay away, kaeni mbali from our beautiful queen. Naona bwana Zari Boss Lady akaja akamwambia kwamba we good. Akamjibu huyu sasa Aisha kwa kumwambia kwamba we good no matter how much they try to dim my light, it still shines. So kwamba tuko vizuri, haijalishi ni mara ngapi wamejaribu kuzima mwanga wangu, lakini bado tuna shine, bado tunang'ara. Yakaja Aisha akamwambia kwamba inshallah my queen. Yakaja akasema kwamba you are my queen and you will shine forever inshallah, amin. Yakaja akasema Zari, I love you, love you Zari Boss Lady so much. Yao ni mashabiki. Yakaja akasema kwamba Zari Boss Lady wewe ni mzuri sana, wasikudanganye hao wanaokuambia umezeeka. Mwingine pia akaja akasema anyie watu mnatumia a lot of makeup, hasa kwamba ili kuweza kuboost uzuri wenu, sasa kwamba lakini nadhani hii inawafanya kwamba lakini anasema kwamba hii inawafanya muonekane sio, kwa sababu nyie ni wazuri hata bila hizo makeup. Okay. So hapa anasema kwamba bwana Zari Boss Lady na watu wengine wanatumia sana ma makeup ili ku boost uzuri wao, lakini wanaweza wakawa wazuri tu hata bila kutumia hayo ma makeup. Kwa sababu kwamba Zari ni mmoja tu. Anasema kwamba hebu akuje mama wa watoto hapa tumuone. Wengine wamezeka kabla hawajazaa. Wakimuona Zari basi wanapata muwasho. Yakaja akasema pia kwamba kama unawapenda Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch basi like hapa. Yakaja akasema pia kwamba pale linapokuja swala la kuwa kivutio, basi Zari the Boss Lady wewe ni kivutio. Sehemu yoyote ambapo unaenda Zari Boss Lady unakubalika.
Yakaja akasema wanaojifanya kumuona Zari kwa macho ya makengeza, aibu kwenu. Huyo ndo Zari Boss Lady tunayemjua sisi wote. Mnaomtakia mabaya mtakufa siku si zenu. Yakaja akasema Mange Kimambi huko alipo roho yake na muuma akiona hivi, anasema kwamba anabaki tabani sana, Mama Tini mmoja tu. Yakaja akasema natakufa. Yakaja akasema kama unamkubali Zari Boss Lady like hapa tujuane. Yakaja akasema pia kwamba wao wanashindwa na maisha, wanabaki kutangatanga na project za watu ili kuweza kufurahisha mioyo zao. Yakaja akasema nakupenda Zari Boss Lady, huna baya, wewe ni mtu poa sana. Yakaja akasema pia kwamba watu wanataka kumchukia lakini Mungu yupo na yeye. Yakaja akasema kwamba wale watoto watano wako wapi jamani? Yakaja akasema Zari ni Zari tu, hata mkimwediti. Yakaja akasema kwamba hata wakiediti hakuto mwacha Zari, hata kama mtamuhonga hatutaki. Anasema kwamba hata mkimuediti hatutomwacha Zari. Okay, hata kama mkituhonga hatutaki. Yakaja akasema Zari bila wewe kukuediti hawali. Anasema kwani wewe hujui kama unawarisha kile kibibi cha Marekani bila kukirisha wewe kingelikufa na njaa. Yakaja akasema Uganda tunawapenda sana. Sema kwamba siku zote tupo kwa ajili ya kuwa support. You killed it Mama Tiffah. Sema kwamba unaonekana you looked amazing so much. Ulionekana vizuri. Akasema kwegamba kale kwegamba we ended the year in style as usual. Kale kwegamba ndo nini jamani? Yakaja akasema my beautiful people Tanasha Donna Oketch na Zari Boss Lady. Yakaja akasema pia kwamba lidada licute hili. Yakaja akasema nitaangalia mara nyingi hii video, hakuna wa kunizuia kozi nampenda Zari. Yakaja akasema Zari ni mzuri sana, watu wamekazana kumwediti ili tumuone mbaya, Zari ni mzuri sana. Yakaja akasema beautiful woman, kwa sababu kwamba watu wana wivu jamani, she is so beautiful. Wewe mwenyewe kuna muda tunakudisappoint, utoki kama ulivyo. Mama T uliumbwa bwana. Sijui maana gani huyu.